Sister, yule mwanaume ulimpendea nini? Hmm? Na unakumbuka kwamba si chini ya mara moja nimekuwa nikikueleza kwamba angalia mwanaume ambaye yuko sahihi, mwanaume ambaye unaweza ukaenda naye sambamba kwenye mahusiano yako, lakini labda hukuliangalia hilo. Nisikilize chali yangu, msio mnapenda tu wanaume mkiwakuta na ST au na range na data, sio mwingine ana duka la vipodozi namfuata. Mnapenda maisha mazuri, lakini hammwangalii mtu ambaye yuko sahihi. Hilo ndio kosa lenu kubwa.
Yule mwanaume hakuwa hivyo mwanzo. Mwanzo alikuwa mwanaume mzuri tu ambaye anamcha Mungu, hana sali na pia ni msikivu. Ni mtu hata ukimpelekea shida zako anakutimizia kwa haraka pia. Kiufupi alikuwa na huruma, ila nashangaa hata mimi alipatwa na nini.
Chali yangu, umeyatobanga, umenichafua kinyama nyama. Sasa sikia nikupangilie, iko hivi: kuna muda itafika sitakusaidia tena pindi utakapokuwa na shida, kwa sababu kuna watu wengine huko nje watakuwa wanahitaji msaada wangu. Si kila muda nitakuangalia wewe tu, nitaenda kuangalia na wengine wenye matatizo. Sio tunafahamiana vizuri hapo? Wewe ni mwanamke, kuna muda ikifika unatakiwa usimame kama mwanamke. Sio tumeelewana? Ili hao wote ambao wanakutendea ambayo si sahihi wajue kwamba mwanamke pia anaweza.
Sawa, lakini nipamisi kwangu, ila nahofia kurudi.
Na ndo baki humu, hakuna kutoka humu ndichi, unabaki hapa hapa. Na huyo boya akija hapa asikuchomoe ndichi mpaka mimi niwepo.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi hiyo, si inatosha?
Inatosha, ila sijajua nataka kula nini, wali au ugali.
Achana na habari za awali chali yangu, fanya nguna, ndio tu tunakuwa na nguvu. Hata ukipata hiyo chakula mwanangu, unakuwa na nguvu kinyama.
Sawa, nimekuelewa.
Sema nini? Acha mimi niingie mitaa.
Ah, baadaye. Bye.
Oya mwanangu, changamka basi. Mbona hii sana kama unalia?
Na mawazo, yaani kuna jambo linanichanganya siku ya leo. Nimekula vitu huwezi amini, yani mdonyoo, yani da. Nimekaa hapa sielewi, naona ganzi yani.
Kipengele hicho nacho.
Kipengele si yule pale msichana wangu ule rafiki yangu ule, yani da. Ananichanganya kweli. Ananivuruga ubongo.
Amefanya nini kwanza?
Shida kuwa namuona amebadilika sana. Tabia yake imechange, yani imechange mpaka kuchange. Sema kitu kimoja. Nataka unichunguzie.
Unamaanisha kitu ambacho unakiongea?
Eh, nakimaanisha yani kwamba umchunguze tabia zake, mwenendo wake.
Hapo kwenye kuchunguza. Alafu nikishamchunguza?
Yaani umchunguze alafu unipe majibu yani.
Da. Fresh. Sema nini mwanangu? Wale Waswahili wale mwamba wale wa zamani wale wahenga walisemaga hivi, yule bata yule ukimchunguza yule wezi mla hata kidogo.
Anakuwa anakereketa kinoma, anakuwa na matakatakataka yale manini yale, sinaelewa yale mazagazaga yale, ukipita nini lazima upige pua kidogo.
Mimi nampenda au nafurahi mimi ninavyoumia hivi nilivyokaa kama nani nani, yani kama mzembe mzembe. Haina shida. Hivyo hivyo mimi nataka umchunguze. Yani kama bata mimi ndo bata wangu, afu kama uchafu wote mimi wa kwangu mimi. Yaani fresh baridi. Mimi nataka umchunguze hivyo hivyo.
Au sio? Fresh mwanangu, nadhani hapo ni kipengele. Hapo sio kipengele baba. Shida itakapokuja ni majibu yatakapokufikia, utakuwa na maamuzi gani?
Majibu hayo sio kitu. Majibu sawa tu, mimi nitayapokea. Kwani majibu yenyewe majibu gani hayo labda ya kutisha?
Nikishamchunguza afu nikakuletea majibu yuko 1, 2, 3, unafanyaje?
Hapo unafanyaje? Si nataka nijue tu ukweli.
Kwenye kujua ukweli kuna mambo haya mabe.
Sababu shida mambo mawili.
Kuna kujua ukweli au kuto kujua ukweli.
Mimi
Na bora usijue ukweli. Ila ukijua ukweli kuna mambo haya
mawili tena mengine.
mabee mwanangu. Kupata maumivu ama kupagawa. Na hapo kwenye kupata maumivu na kupagawa sasa ndio kuna mambo mengine haya mawili, kufa ama kupona.
Mawili mengine.
Na ni bora ufe. Ukipona tu unataabika. Na hapo mwanangu ukifa tunakusahau mazima.
Mimi nataka hivyo hivyo. Yaani shida mimi nataka nijue tu. Mimi nataka unisaidie hivyo hivyo, yani hayo si kufa si na kupona, hayo yote nitajua mimi.
Limefika mwamba, injuga nishaivaa. Amna kuzoazoa, amna kutupatupa. Blaza, hapa ni kuyakusanya kati ndi, afu na kutupia. Sasa si dakika be. Naingia Gaza chapchapu, napiga maji, nikitoka hapo
Ndio.
nikiritani tu mwamba. Jibu hili hapo liko wazi. Sasa ni hapo we kwako kufa na kupona kuna mambo mawili, yani usaulike. Utajua mwenyewe yani mimi nitakalokuletea ndo ile hapo na kumwagia hapo.
Mimi nitashukuru. Na nitafurahi kweli.
Fresh mwanangu, sema nini? Nyama mwingi.
Da, nimemisi sana mke wangu. Upweke huu siuwezi kabisa. Ndani ya pakaliki. Rema wangu. Ungenipa hata nafasi kiduchu walau kusema na moyo wako. Natamani ungesikia yaliyomo moyoni mwangu. Kwa kinywa na nena, nisamee, japo sikio lako liko mbali nami. Nakupenda sana mke wangu. Rudi nyumbani, mmeo nakuhitaji. Nafsi yangu ilizaliwa kwa ajili yako. Da, kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Nakupenda sana mke wangu. Da, ila umdonyo ndo chanzo cha haya yote, ila nina imani nitamrudisha mke wangu, bado nampenda sana.
Sikiliza nikupangilie we manzi. Ya, unamchanganya sana mwamba wangu. Afu unakuja eti unamletea mambo yenyewe ya kaniki nyeusi yani, afu unapaka na masinzi juu. Unakuwaje yani mpaka hapo? Kivipi? Acha mambo ya kiboya. Acha kudangadanga. Hayo ni mambo ya kishamba. Kautulie. Kazi kudangadanga tu afu mwanamke mwenyewe huna mbele wala nyuma. Sikiliza. Mimi ni mwanamke mzuri.
Siwezi kuwa na mwanaume kama yule. Upo? Na nisikilize kwa makini. Kama unaona ni mwanaume bora na anakupendezea, basi unaweza kutembea naye, lakini si mimi kuwa na mwanaume kama yule.
Oya, hizo ni dharau. Nitakutoa utumbo sasa hivi. Tena unisikilize kwa makini. Mimi ndo Mdonyoo, sitakagi upumbavu. Utaishi humo humo kwa yule mwamba. Tumeelewana?